Ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Nimwite Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa mujibu wa kanuni ya 37 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, ninaomba kuwasilisha mezani taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Nimwite Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa kamati kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 3 of 2020. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Nimwite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa Wizara ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha mezani maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020 and the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill of 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa Bunge yameulizwa na kujibiwa kwa maandishi asubuhi. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 kwa mwaka 2020, yaani The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2020 kusomwa mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ili aweze kuwasilisha. Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2020 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada huu nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi kwa malengo, ujasiri na uzalendo wa hali ya juu. Aidha, ninawapongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe na waheshimiwa wenyeviti wa Bunge na wabunge wote kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri na kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge hili. Aidha, ninawapongeza waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Ninaishukuru ofisi ya Bunge na wabunge wote pia kwa ushirikiano mnaoipatia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza pia watumishi wote wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na kwa namna ya pekee wakiongozwa na Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Evaristo Emmanuel Longopa kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu na kazi za ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ninampongeza pia Bwana Honorius Njore, mwandishi mkuu wa sheria, akishirikiana na waandishi wa sheria ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kazi ya kuandaa mswada huu. Tunatambua na tutaendelea kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, ufanisi na kwa kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize shukrani zangu kwa kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Najma Murtaza Giga kwa ushirikiano pamoja na wajumbe wengine wa kamati kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia mswada huu mbele ya kamati hiyo. Kamati hii imefanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu kwa makini na kuchambua maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali kuishauri serikali kuboresha mswada huu, na serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya ya utangulizi na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 86 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2020, sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2020, unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 13 kama ifuatavyo. Kwanza, sheria ya ustawi wa wanyama sura ya 154. Pili, sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3. Tatu, sheria ya chuo cha elimu ya biashara sura ya 315. Nne, sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi sura ya 223. Tano, sheria ya uhamiaji sura ya 54. Sita, sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza. Saba, sheria ya uendeshaji wa mahakama sura ya 237. Nane, sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310. Tisa, sheria ya urekebu wa sheria mbalimbali sura ya 4. 10, sheria ya shule ya sheria Tanzania sura ya 425. 11, sheria ya uendeshaji wa bunge sura ya 115. 12, sheria ya masuala ya rais sura ya 9 na 13, sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla madhumuni ya marekebisho kwa kila sheria inayopendekezwa kurekebishwa ni kama ifuatavyo. Katika sheria ya ustawi wa wanyama sura ya 154, mswada unapendekezwa kufanya marekebisho kwa kuongeza kifungu kipya cha 9A ili kuweka utaratibu utakaoiwezesha wizara yenye dhamana ya ustawi wa wanyama kuchukua hatua stahiki dhidi ya mamlaka yoyote ya serikali ya mtaa ambayo imepewa mamlaka ya kukusanya mapato yatokanayo na sekta ya mifugo na imeshindwa kusimamia masuala yanayohusiana na ustawi wa wanyama. Hatua hizo ni pamoja na kuzuia mamlaka husika kuendelea kukusanya mapato hayo. Na lengo la marekebisho hayo ni kutambua mamlaka ya wizara katika utekelezaji wa sera ya serikali katika kulinda na kuendeleza sekta ya mifugo. Kifungu cha 59 kifungu kidogo cha kwanza kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza aya ndogo ya G kwa lengo la kuweka kosa kwa mtu yeyote ambaye ataua mnyama kwa makusudi au bila sababu za msingi na kuwezesha mtu huyo kuchukuliwa hatua za kisheria. Katika sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3, mswada unalenga kufanya marekebisho katika kifungu cha 4.
Ili kuweka masharti yatakayotaka mtu yeyote anayekusudia kufungua shauri lolote la kikatiba chini ya ibara za 12 mpaka 29 zinazohusu haki za msingi kuidhihirishia mahakama ni kwa kiasi gani mlalamikaji ameathiriwa na ukiukwaji wa haki anayolalamikia. Lengo la marekebisho hayo ni kuhakikisha kuwa utekelezaji wa masharti ya ibara hizo unazingatia matakwa ya ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, marekebisho katika kifungu hiki yanapendekeza mashauri yote ya madai dhidi ya viongozi wakuu wa nchi yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na lengo la marekebisho haya ni kukidhi maudhui ya dhana ya kinga ya mashtaka dhidi ya viongozi hao. Katika sheria ya Chuo cha Sheria, Chuo cha Elimu ya Biashara sura ya 315 inapendekezwa kufanya marekebisho katika kifungu cha pili kwa kuongeza tafsiri ya misamiati committee na rector kwa lengo la kuweka tafsiri sahihi ya maneno hayo kwa kuzingatia muktadha wa matumizi yake ndani ya sheria. Kifungu cha 4 kinarekebishwa kwa kuongeza aya mpya za C, D, E na F, na lengo la mabadiliko haya ni kuakisi katika sheria hii majukumu ya sasa ya chuo na mabadiliko mbalimbali yaliyofanywa katika sekta ya elimu. Kifungu cha 5 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kutambua mamlaka aliyonayo mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ya utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali sura ya 268 kuhusu kuchukua na kuendesha kupitia kwa wakili mkuu wa serikali shauri lolote linalofunguliwa dhidi ya taasisi ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu kipya cha 5A kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka utaratibu wa uteuzi, idadi ya muda wa ujumbe wa vikao vya bodi ya usimamizi wa chuo. Dhumuni la marekebisho haya ni kuendana na dhana ya uwazi na utawala bora katika kusimamia taratibu za uteuzi wa wajumbe. Kifungu cha 6 kinarekebishwa kwa lengo la kuipatia bodi ya usimamizi ya chuo mamlaka ya kuanzisha kamati mbalimbali za bodi, matawi ya chuo, kampasi, vituo au idara. Lengo la mabadiliko haya ni kupanua wigo wa majukumu ya chuo na kuwezesha huduma zinazotolewa na chuo hicho kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kifungu cha 6A kinapendekezwa kuongezwa kwa lengo la kuweka masharti kuhusu uteuzi na majukumu ya mkuu wa chuo. Na kifungu kipya cha 6B kinaongezwa ili kumpa mamlaka waziri kutoa maelekezo kwa bodi ya usimamizi kuhusu masuala mbalimbali kwa kadri atakavyoona inafaa. Kifungu cha 9 kinarekebishwa ili kujumuisha vyanzo vingine vya mapato ya chuo kwenye sheria hii. Lengo la marekebisho haya ni kupanua wigo wa vyanzo vya mapato ya chuo. Kifungu cha 14 kinarekebishwa ili kuwezesha kanuni zitakazotungwa na bodi ya usimamizi kutangazwa kwenye gazeti la serikali kwa lengo la kuzipa nguvu ya kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi sura ya 223, muswada unakusudia kufanya marekebisho kwa kuongeza kifungu kipya cha 20A ili kuweka katazo kwa wamiliki halali wa silaha na risasi na kuhamisha silaha hizo kwa watu wasioruhusiwa kumiliki silaha hizo. Lengo la marekebisho hayo ni kuhakikisha kuwa kwa wakati wote silaha na risasi zinakuwa chini ya mmiliki halali. Katika sheria ya uhamiaji sura ya 54 inapendekezwa kufanya marekebisho katika kifungu cha 3 ili kuongeza tafsiri mpya ya msamiati Training Academy. Na lengo la marekebisho hayo ni kutoa tafsiri ya msamiati huo kwa kuzingatia matumizi yake ndani ya sheria. Vifungu vya 6, 7, 8 na 8A vinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kufuta cheo cha naibu kamishna jenerali wa uhamiaji ambacho sasa kimeondolewa katika muundo wa idara ya uhamiaji na kuainisha mgawanyo wa idara kwa kuzingatia muundo wa sasa wa idara. Pia kuanzisha chuo cha kikanda cha mafunzo cha uhamiaji ambacho kitatumika kutoa mafunzo ya awali kwa waajiriwa wapya wa uhamiaji pamoja na mafunzo kwa ajili ya kupandishwa vyeo kwa watumishi walioko kazini. Vifungu vya 9 na 11 vinarekebishwa ili kumpa Kamishna Jenerali mamlaka ya kutoa amri za kudumu za uhamiaji, yani Migration General Orders, kwa ajili ya usimamizi na utendaji wa idara. Hali kadhalika kumtambua Rais na Tume ya Utumishi wa Jeshi la Polisi, Uhamiaji na Magereza kuwa mamlaka ya mwisho ya nidhamu. Kifungu kipya cha 32A kinapendekezwa kuongezwa ili kumpa Kamishna Jenerali mamlaka ya kutoa vibali vya muda kwa kadri mazingira yatakavyohitaji kwa kuzingatia kanuni zinazoandaliwa na waziri. Katika sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, mswada unalenga kufanya marekebisho katika kifungu cha 84 kwa kuongeza kifungu kidogo cha pili ili kumpa mamlaka mwanasheria mkuu wa serikali Kuandaa tafsiri ya sheria kutoka lugha moja kwenda nyingine na kumwezesha kutangaza tafsiri ya sheria hizo kwenye gazeti la serikali. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha utekelezaji wa masharti ya kifungu hiki. Katika sheria ya uendeshaji wa mahakama sura ya 237, muswada unakusudia kufanya marekebisho kwa kuongeza kifungu kipya cha 65A kwa lengo la kuweka masharti ya kinga dhidi ya mashtaka kwa jaji mkuu, majaji na maafisa wengine wa mahakama katika utekelezaji wa majukumu yao ya kimahakama. Katika sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310 inapendekezwa kufanya marekebisho kwa kuongeza kifungu kipya cha 18A ili kuwezesha mashauri yanayofunguliwa au maombi yanayoletwa chini ya sheria hii dhidi ya uamuzi wa viongozi wa kitaifa, yani rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika, naibu spika na jaji mkuu kufunguliwa ama kuletwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na lengo la marekebisho haya ni kuendana na maudhui ya dhana ya kinga ya mashtaka dhidi ya viongozi wakuu wa mihimili. Katika sheria ya urekebu wa sheria sura ya 4, mswada unalenga kufanya marekebisho katika vifungu vya 4, 5 na 12 kwa lengo la kubainisha ni wakati gani sheria zilizofanyiwa urekebu zinahitaji tamko la rais, yani proclamation, ili ziweze kuanza kutumika, na ni wakati gani sheria moja moja zilizofanyiwa urekebu zitaanza kutumika baada ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali na mwanasheria mkuu wa serikali. Marekebisho haya yanalenga kubainisha kwa uwazi maudhui ya vifungu hivi ambapo tamko la rais linapaswa kutolewa pale tu urekebu unapokuwa umefanyika kwa sheria zote za nchi. Urekebu wa sheria moja moja utakamilika na kuanza kutumika pale sheria zilizofanyiwa urekebu zinapotangazwa kwenye gazeti la serikali na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika sheria ya shule ya sheria Tanzania sura ya 425, mswada unafanya marekebisho katika kifungu cha pili ili kuwezesha sheria hiyo kutoa msamaha kwa baadhi ya wanasheria wenye vigezo vilivyoainishwa kutopitia kwenye mafunzo ya shule ya sheria. Katika sheria ya uendeshaji bunge sura ya 115, mswada unafanya marekebisho katika vifungu vya 5 na 7 kwa ajili ya kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu mamlaka ya kuanzisha idara, divisheni na vitengo katika utumishi wa bunge yanayopaswa kupata idhini ya rais. Aidha, marekebisho haya yanalenga kuzingatia masharti ya ibara ya 87 ibara ndogo kuhusu mamlaka na madaraka ya uteuzi wa katibu wa bunge. Katika sheria ya masuala ya rais sura ya 9, mswada unalenga kufanya marekebisho katika kifungu cha 6 ili mashauri dhidi ya rais kwa mambo anayodaiwa kuyatenda yeye binafsi kama raia yaliyoruhusiwa kufunguliwa dhidi yake kwa mujibu wa ibara ya 46(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yafunguliwe baada ya kutoka madarakani. Kifungu cha 7 kinapendekezwa kurekebishwa ili mashauri yote dhidi ya rais yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na lengo la marekebisho haya ni kuwa na maudhui ya dhana ya kinga dhidi ya rais ambayo ni kulinda hadhi ya rais na nafasi yake. Katika sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 inapendekezwa kufanya marekebisho katika kifungu cha 116 ili kuondoa utaratibu wa mkurugenzi wa wanyamapori na maafisa wengine wa wanyamapori kutaifisha mifugo, yani forfeiture, kupitia utaratibu wa kufifirisha makosa, yani compounding of offenses, na badala yake utaifishaji wa mifugo ufanywe kwa amri ya mahakama. Hatua hii itasaidia kuondoa malalamiko ya wafugaji na wananchi kwa ujumla dhidi ya watumishi husika kutokana na kutumia vibaya mamlaka hayo. Aidha, utaratibu unaopendekezwa utaleta uwiano na mfanano baina ya sheria hiyo na sheria ya hifadhi ya taifa sura ya 282, sheria ya misitu sura ya 323 na sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro sura ya 284 katika kufifirisha makosa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Act 2020, na kuupitisha katika hatua ya kusoma kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu. Nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Mheshimiwa Spika, awali yote naomba taarifa yote ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria iliyowasilishwa mezani iingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge, yani Hansard.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa huenda hii ni taarifa yangu ya mwisho katika bunge lako la 11, na katika kutambua na kuthamini heshima kubwa Mheshimiwa Spika alionipa kuiongoza kamati hii ya Katiba na Sheria kwa kipindi chote cha miaka 5, na katika kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa ofisi ya Bunge, wajumbe wa kamati, wabunge na wizara, taasisi ambazo zinasimamiwa na kamati yangu kwa kipindi chote cha miaka 5, nimeona ni vyema nitoe utangulizi wa shukrani maalum kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya Katiba na Sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa jinsi alivyoendelea kutupatia uhai na afya na hatimaye kuelekea kuhitimisha kipindi cha miaka 5 cha uhai wa bunge lako tukufu kwa la 11 kwa ufanisi mkubwa wenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Rufiji kwa kuendelea kuniamini katika nafasi yangu ya ubunge. Mimi kama mbunge wao niko tayari kuendelea kuwatumikia, na endapo watanipa ridhaa tena ya kuwawakilisha hapa bungeni, nitaendeleza utamaduni wangu wa kuwa karibu nanyi mliyenituma katika nyakati zote za raha na changamoto mbalimbali katika kuletea maendeleo endelevu jimbo letu kwa faida ya wananchi wenyewe. Aidha, bado nina nguvu Mheshimiwa Naibu Spika, kiu na nia njema ya kuendelea kuwatumikia kama mbunge wao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kutoa kibali ili kamati ya Katiba na Sheria iweze kufanyia kazi mswada huu, lakini pia kwa umahiri, uzalendo na ubunifu wa Mheshimiwa Spika kuliongoza bunge hili la 11 kwa ufanisi mkubwa sana. Shukuru tena Mheshimiwa Spika binafsi pamoja na ofisi yako kwa kuniamini mimi kamati yangu katika kulisaidia bunge lako tukufu kushughulikia miswada mingi katika uhai wa bunge hili, miswada ambayo imechangia sana kufanya mabadiliko makubwa yenye tija katika sekta mbalimbali hapa nchini. Aidha, napenda kumpongeza na kukupongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa weledi na umahiri wako katika kumsaidia Mheshimiwa Spika kuliongoza bunge. Niwapongeze pia wenye viti wa bunge kwa kazi nzuri walioifanya kumshauri Mheshimiwa Spika na kusaidia kuendesha vikao vya bunge la 11. Wote kwa pamoja tunawaombea afya njema na uzima katika kutekeleza majukumu mliopewa. Aidha, Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa naomba kutambua mchango wa Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge, makamo mwenyekiti wa kamati hii, mwenyekiti wa bunge, kwa utayari, bidii na uzalendo mkubwa katika kusimamia shughuli za kamati kwa niaba yangu na kwa ufanisi mkubwa. Aidha, naomba kutambua mchango wa Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili, Madaraka ya Bunge, ambaye kama mjumbe wa kamati hii amekuwa msaada mkubwa katika kukaimu majukumu ya kamati kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee kabisa naomba niwashukuru wajumbe wa kamati ya Katiba na Sheria kwa weledi na umahiri wao walioonesha kwa kipindi chote cha ujumbe wao kwa kulisaidia bunge hili kutekeleza majukumu yake kwa kuchambua taarifa mbalimbali za serikali, miswada mbalimbali na hatimaye kutoa mapendekezo ya msingi ya kuiboresha kwa ustawi wa taifa hili. Naomba majina yao yote yaingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa mara kadhaa hii kamati hii imekuwa ikipokea ushauri mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mtemi Andrew Chenge, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya sheria ndogo na ambaye pia ni mwenyekiti wa bunge lako tukufu. Hakika kama kamati tunatambua mchango wake kwa weledi katika masuala ya sheria pamoja na utayari wake, ambapo ushauri wake umekuwa ukisaidia kamati katika kutekeleza shughuli zake za kuchambua miswada mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba kutambua ushirikiano mkubwa wa uhakika kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwa kipindi chote cha uhai wa kamati. Hivyo tunampongeza na kumshukuru sana Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Kazi na Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge. Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Angellah Kairuki, mbunge, manaibu mawaziri wote Mheshimiwa Anthony Mavunde au Tony na Mheshimiwa Stella Ikupa, mbunge, makatibu wakuu na wataalamu wote wa ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuiwezesha kamati hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kutekeleza shughuli zake kwa ufanisi mkubwa sana. Aidha, Naomba kutambua na kumshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, Mwandishi Mkuu wa Serikali pamoja na watendaji wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ushirikiano wao thabiti ulioiwezesha kamati hii kukamilisha uchambuzi wa mswada huu kwa wakati. Pia kamati inatambua na kumshukuru Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria ndugu Dr. Lameki Mchemba, watendaji wake waliofika mbele ya kamati kwa lengo la kusaidia kamati kukamilisha kazi yake kwa ufanisi mkubwa na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru watumishi wote wa Bunge, hususan katibu wetu wa Bunge mtendaji mchapakazi ndugu Steven Kagaigai kwa uongozi thabiti ambao umerahisisha utendaji kazi wa kamati hii. Aidha, nimshukuru mkurugenzi wa idara ya kamati ya Bunge ndugu Athumani Huseni, wakurugenzi wasaidizi ndugu Maiko Chikokoto na ndugu Gerard Magiri, wanasheria wasaidizi wa Bunge chini ya uongozi wa mkurugenzi wa sheria ndugu Pius Mboya na mkurugenzi msaidizi ndugu Leokado Kapongwa. Na kwa mswada huu natambua ushauri wa wanasheria wasaidizi wa Bunge ambao ndugu Nesta Kawamala, ndugu Fungo Matamusi na ndugu Rehema Kipera. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya kamati naomba kutambua mchango wa katibu wa kamati ndugu Stanislaus Kagisa kwa kuratibu shughuli za kamati kwa weledi, bidii, nidhamu na uzalendo mkubwa, akisaidiana na msaidizi wa kamati ndugu Raheri Masima pamoja na timu ya sekretarieti ya kamati ya sheria ndogo ambayo ni ndugu Yona Kirumbi, Angela Henry Shekifu na ndugu Mkuta Ali Masoli. Ushirikiano mkubwa wa sekretarieti hii ulifanikisha kazi ya kamati kwa viwango vinavyotakiwa kwa kipindi chote cha uhai wa bunge lako la 11 yatokanayo na uchambuzi wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 86 fasili ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge, naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2020, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 3 of 2020, unaokusudia kufanya marekebisho katika sheria 13 ili ziweze kuendana na mabadiliko ya wakati, kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria hizo. Orodha ya sheria hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kama zilivyoainishwa katika taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea maelezo hayo, kamati ilizingatia masharti ya 84 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge na kutoa matangazo ya kuwaalika wadau mbalimbali wawasilishe maoni yao kwa kamati kwa lengo ya kuisaidia uchambuzi wa mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, orodha ya wadau waliowasilisha maoni yao hadi tarehe 7 mwezi Juni 2020 ni kama ifuatavyo. Moja ni Umoja wa Azaki 220 kupitia Kituo cha Sheria ya Haki za Binadamu, yani Legal and Human Rights Center. Namba 2 ni Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani TLS, na namba 3 ni Twaweza iliyowasilisha maoni ya wadau 210. Aidha, kamati ilipokea na kujadili maoni ya Mheshimiwa Edwin Sanda, mbunge aliyefika mbele ya kamati kutoa maoni yake kuhusu marekebisho ya sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283, ambao alikubaliana na mapendekezo ya serikali na pia alipendekeza maboresho zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mbunge huyo kwa kuwapigania na kutetea haki za jamii ya wafugaji kwa ustawi wa mifugo yao na ya sekta ya mifugo kwa ujumla. Pia kamati inawashukuru wadau wote ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuisaidia kamati kufanya uchambuzi wa kina na kutoa ushauri wenye jumuishi. Maoni na ushauri wa kamati. Maelezo ya jumla kuhusu uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipitia na kufanya uchambuzi wa sehemu 14 za miswada zenye jumla ya ibara 51 pamoja na vifungu vyote vya sheria vinavyopendekezwa kurekebishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi wa mswada uliofanywa na kamati kwa kupitia ibara zote zinazopendekeza marekebisho katika sheria mama husika, kamati inapendekeza kutoa maoni kwa ujumla wa maudhui ya mswada huu kwamba kwa ujumla wa maudhui ya mswada huu yanatija kwa taifa, na endapo mapendekezo ya marekebisho yatapitishwa na kuwa sheria, yatasaidia kuondoa mapungufu yaliyopo katika sheria hizo ili ziweze kuendana na hali halisi ya wakati huu. Hivyo kamati imeridhia marekebisho yanayopendekezwa kwa kila sheria inayorekebishwa katika mswada huu na inaipongeza serikali kwa kubainisha upungufu katika sheria husika na kuandaa mapendekezo ya maboresho yaliyowasilishwa katika mswada huu na ambayo yameridhiwa na kamati hii, pamoja na maoni ya kamati kwa baadhi ya vifungu vya sheria husika vyenye kuhitaji maboresho kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho lililowasilishwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, pamoja na kamati kuridhishwa na maudhui pamoja na mantiki ya marekebisho yanayopendekezwa kwa kila sheria husika, ilibaini baadhi ya dosari za kiuandishi, kimantiki Na kupendekeza maboresho katika sheria mbalimbali ambayo yamepokelewa kama ilivyoonekana katika jedwali la marekebisho lililowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Masuala matatu mahususi yaliyobainika katika mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, yapo masuala yaliyoibua mjadala wakati kamati ilipokuwa kwenye uchambuzi wa mswada huu ambayo ni vyema kamati ikayaainisha ili kuiwezesha bunge lako tukufu kufanya maamuzi sahihi. Masuala hayo ni kama ifuatavyo. Ibara ya 7 fasiri ya B inayopendekeza marekebisho katika kifungu cha 4 cha sheria ya utekelezaji wa haki za wajibu wa msingi sura ya 3. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa ibara ya 7b ya mswada inaweka masharti ya maombi yanayowasilisha mahakamani kulalamika ukiukwaji wa kikatiba wa ibara ya 12 hadi 29 kuambatanishwa na hati ya kiapo inayofafanua kwa kina athari ambazo mwasilishaji wa maombi amezipata yeye binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitaka serikali itoe ufafanuzi kuhusu mantiki ya matumizi ya maneno has affected such personally sambamba na mantiki ya masharti ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili na ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la kamati ilikuwa ni kujiridhisha na uzingatiaji wa masharti ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili na ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 za katiba zinazotoa haki na wajibu kwa mtu yeyote kuchukua hatua iwapo anaona katiba inavunjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba inatoa masharti ya jumla kuhusu haki za binadamu na ulinzi wake. Ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ndiyo inatoa masharti mahususi, yani enabling provisions, na kuiwezesha kutungwa kwa sheria ambayo inaruhusu mtu ambaye anadai haki yake kuvunjwa kupata nafuu ya mahakama. Lengo la masharti ya kifungu cha kipya cha pili ni kufafanua kwa uwazi maudhui yaliyokusudiwa katika kifungu cha 4 kilichopo sasa pamoja na ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya katiba ambayo kwa pamoja masharti ya kifungu cha ibara hiyo yalikusudia kutoa haki ya kuhoji ukiukwaji wa masharti ya ibara hizo kwa mtu aliyeathiriwa na kuvunjwa kwa haki hizo. Hivyo msingi masharti ya ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya katiba na kifungu cha 4, Mheshimiwa Naibu Spika, cha sheria inayorekebishwa yanaweka hitaji la uhusika, yani locus standi, katika jambo linalolalamikiwa, ambazo mahitaji ya kuthibitisha uhusika, yani locus standi, ni kanuni ya kisheria ya msingi katika mashauri mbalimbali ya aina hii. Kwa hiyo kamati ilijiridhisha kuwa maneno has affected such personally ni ya msingi kuwepo katika kifungu kinachopendekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mantiki hiyo kamati inakubaliana na mapendekezo ya serikali kama yalivyo kwenye ibara ya 7 fasiri B ya mswada. B. Ibara ya 43 ya mswada inayopendekeza marekebisho katika kifungu cha pili cha sheria ya shule ya sheria sura ya 425. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi na mjadala wa vikao vya kamati ulibaini kuwa mantiki ya marekebisho hayo ni kumpa Waziri wa Katiba na Sheria mamlaka ya kutoa msamaha kwa baadhi ya wanasheria wenye vigezo maalum ili waapishwe kuwa mawakili bila kulazimishwa kwenda kwenye shule ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa masharti yanayopendekezwa katika ibara ya 43 yanalenga kutoa msamaha kwa baadhi ya wanasheria waandamizi na wenye uzoefu kutohudhuria mafunzo ya sheria, shule ya sheria kwa vitendo kutokana na uzoefu walionao. Aidha, kamati ilielezwa nia njema ya serikali kuhusu masharti yaliyowekwa si ruhusa ya moja kwa moja kwa wanasheria hao kuapishwa kuwa mawakili, kwamba wanasheria hao watapaswa kukidhi vigezo vya msingi vya weledi vilivyopo katika sheria ya mawakili sura ya 341 ambayo ni pamoja na mahojiano kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kulinda kuenzi ni misingi ya taaluma ya sheria nchini pasipo kuruhusu mamlaka nyingine za nchi kuingia taaluma hiyo ya muhimu, kamati ilikubaliana na maudhui ya kimantiki ya marekebisho, lakini ikashauri ibara husika ifanyiwe marekebisho kwa kumwondoa Waziri wa Katiba na Sheria na badala yake jukumu hilo libaki kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenye dhamana hiyo, na pia ibara hiyo iainishe vigezo na masharti stahiki itakayozingatia ili kukidhi matakwa ya taaluma ya sheria hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilikubaliana na ushauri wa kamati kwa kuifanyia maboresho ibara hiyo kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho. C ni ibara ya 37 ya mswada inayopendekeza marekebisho katika kifungu cha 18 cha sheria ya madhara sura ya 310. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 37 inapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu cha 18 Na kuongeza kifungu cha kipya cha 18A kinachoweka masharti kuwa bila kujali masharti yanayoelekeza vinginevyo, kibali cha maombi kwa ajili ya amri au nafuu zilizotajwa katika kifungu cha 18 au shauri lolote linalofunguliwa chini ya sheria hii kwa jambo au kuacha kutekeleza wajibu kutakakofanywa na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika wa Bunge, Naibu Spika au Jaji Mkuu litafunguliwa dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Dhumuni la marekebisho haya ni kuendana na dhana ya kinga ya kutoshtakiwa kwa viongozi wakuu wa mihimili. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipata muda wa kutosha kufanya uchambuzi wa kina, kupima mwenendo wa mipango ya maendeleo ya nchi yetu sambamba na majukumu yanayotekelezwa na viongozi hao wa mihimili, pamoja na kujiridhisha kuhusu majukumu na wajibu wa mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, maoni ya kamati kuhusu swala hilo ni kuwa ni vyema shauri lolote litakalofunguliwa dhidi ya Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika wa Bunge, Naibu Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu lifunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na kwa kuwa aliajiriwa kwa kazi hiyo na atakuwa anatekeleza moja ya wajibu wake wa msingi wa mujibu wa sheria. Hivyo kamati inaushauri mapendekezo ya marekebisho katika kifungu cha 18 cha sheria hii yabaki kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja, ili kuimarisha na kuendeleza kuweka mazingira salama kwa viongozi wetu wa mihimili ili waendelee kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi katika kulifikisha taifa letu kwenye uchumi wa kati wa maendeleo ya viwanda ifikapo mwaka 2025 kwa ustawi wa nchi yetu na watu wake kwa ujumla. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini dosari zifuatazo. A. Dosari za kiuandishi katika ibara ya 11, 45 na 48 na kupendekeza marekebisho. Serikali ilipokea mapendekezo hayo na kuyafanyia kazi na kuleta jedwali la marekebisho. B. Dosari za kimantiki na kimaudhui ambazo zilihitaji maboresho ili kuepuka changamoto zinazoweza kuathiri utekelezaji wa vifungu vya sheria husika. Dosari hizo zimeainishwa katika ibara ya 6, ibara ya 43 pamoja na ibara ya 49 ya mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipokea mapendekezo ya kamati Mheshimiwa Spika, serikali ilipokea mapendekezo ya kamati kama yanavyoonekana kwenye jedwali la marekebisho lililowasilishwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mapendekezo ya jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini masuala mbalimbali ya jumla ambayo muhimu yaboreshwe kwa lengo la kuleta ufanisi wa kutosha kwenye sekta husika kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kamati imebaini kuwa mfumo wa kisheria katika sekta ya sheria nchini umepitia maboresho mbalimbali kwa lengo la kuimarisha misingi ya kuzingatiwa na ya kitaaluma husika ikiwemo wanasheria wa serikali, na kwa kuwa uimara wa taaluma yoyote unahitaji wanataaluma waliohitimu mafunzo ya vitendo kwa mujibu wa sheria na taratibu za kitaaluma husika, hivyo kamati inashauri kuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na mamlaka nyingine husika ziendelee kuona umuhimu mkubwa wa kipaumbele cha kwanza cha wanasheria wote watakaoendelea kuajiriwa na serikali na kwa wanaotaka kuwa mawakili kuhudhuria mafunzo ya shule ya sheria ili kuwa na wanasheria wa serikali na mawakili wa kujitegemea wenye uwezo, ujuzi, weledi wa hali ya juu kwa ustawi wa taaluma ya sheria hapa nchini na kwa ufanisi unaotakiwa kama ilivyo kwenye taaluma nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kamati imebaini na kutambua jitihada za serikali katika kuweka mazingira mazuri na rafiki kisheria kuhusu haki za wafugaji hapa nchini, ikiwemo kufuta mamlaka kiutendaji zenye kuamua hatima ya mifugo ya wafugaji pasipo amri ya mahakama, na kwa mujibu wa marekebisho yanayopendekezwa katika sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283, na kwa kuwa kumekuwepo na malalamiko ya muda mrefu kuhusu mifugo mingi inayokutwa kwenye hifadhi za taifa kuendelea kushikiliwa kwa muda mrefu kiasi cha baadhi ya mifugo hiyo kupoteza uhai bila fidia yoyote kwa mfugaji husika, na kwa kuwa yapo madhara mengi zaidi ambayo yanatokana na mifugo kuendelea kushikiliwa kwenye hifadhi zetu bila kuwepo na uangalizi wa kutosha, hivyo basi kamati inaishauri serikali mambo yafuatayo. Moja, elimu itolewe kwa jamii ya wafugaji wanaoishi karibu na hifadhi ya taifa kuhusu athari za mifugo kuingilia makazi ya wanyamapori, na serikali iandae mfumo thabiti endelevu wa kisheria kiutendaji utakaotoa majibu ya changamoto mbalimbali zenye kuathiri jamii, wafugaji, wakulima na ustawi wa hifadhi kwa taifa na maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti wetu, mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Yafuatayo ni maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020. Unatungwa chini ya kanuni ya 86 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyo kawaida yetu waungwana, naomba kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uzima na nguvu nyingi za kuendelea kuwatumikia Watanzania nikiwa na utimamu wa mwili na akili, na ninawiwa kushukuru kwa kuwa wapo wengi ambao walitamani kumaliza bunge hili wakiwa na afya njema, lakini kwa mapenzi yake hawakuweza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwendelezo huo nitoe pongezi za dhati kwa uongozi mzima wa chama changu Chadema kwa kufungua pazia kwa Watanzania na wanachama wetu wenye sifa na vigezo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi yetu kujitokeza kuonyesha nia ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wapongeza ambao tayari wameshatumia haki hii ya kikatiba na wale ambao bado, naamini mtakuwa mnakamilisha maandalizi binafsi ili mtangaze nia zenu rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipekee kabisa nitoe wito kwa wanawake wenye sifa za kugombea nafasi ya urais kujitokeza na kutangaza nia zao. Ninaamini kwamba kupitia mwenyekiti na katibu wa Baraza la Wanawake wa Chadema waliopewa dhamana ya kuongoza Baraza la Wanawake wa Chadema wataongoza wanawake wengi wa chama chetu wenye uwezo katika mchakato huu ndani ya chama kwa kuomba ridhaa ya chama chetu kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, napenda kuwakumbusha waheshimiwa viongozi wote mliomo humu ndani ya ukumbi wa Bunge kwamba baada ya bunge hili kumaliza uhai wake wa miaka 5, taifa hili linatarajia kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba 2020. Kwa mantiki hiyo, naomba kuwakumbusha kuhusu utawala wa sheria ambao hautoi fursa kwa baadhi ya viongozi kuvunja katiba na kuandaa mazingira ya kujiwekea kinga ya kutochukua hatua za kushtakiwa. Katika hilo, naomba niwakumbushe matakwa ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nukuu hii ya katiba naomba viongozi tutafakari upya utaratibu wa sasa ambao unakuwa kwa kasi wa kutunga sheria kwa lengo la kuwekeana kinga za kisheria kwa uvunjifu wa katiba ambao viongozi wengi watafanya. Badala ya kutunga sheria za kuwawajibisha, sasa tunatunga sheria za kuwalinda viongozi wetu dhidi ya makosa wanaotarajia kuyafanya. Maoni kuhusu vifungu mbalimbali vya sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutoa utangulizi huo wa pongezi na kuwatakia heri wanachama wanaoanza na safari hii ya uchaguzi, sasa naomba kuchambua sheria mbalimbali zilizoletwa katika mswada huu. Baadhi ya sheria ambazo zimeletwa kwa ajili ya marekebisho ni sheria ya ustawi wa wanyama sura ya 154, sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3, sheria ya chuo cha elimu ya biashara sura ya 315, sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi sura ya 223, sheria ya uhamiaji sura ya 54, sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, sheria ya uendeshaji wa mahakama sura ya 237, sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310, sheria ya serikali ya urekebu wa sheria mbalimbali sura ya 4, sheria ya shule ya sheria ya Tanzania sura ya 425, sheria ya uendeshaji wa bunge sura ya 115, sheria ya masuala ya rais sura ya 9 na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu za mapendekezo ya marekebisho ya sheria tajwa hapo juu zinaelezwa kuwa ni maboresho yaliyochochewa na wakati kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wake. Kwa sababu hizo, maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni yatajikita katika sheria zifuatazo. Sheria ya ustawi wa wanyama sura namba 154. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 4 cha muswada kinarekebisha kifungu cha 9 cha sheria kwa kuongeza kifungu cha 9A kinachohusu mahusiano katika mamlaka ya serikali za mitaa na wizara. Kifungu kipya hiki sitakisoma kwa interest ya muda, lakini kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba mbali na mashauriano kati ya waziri wa fedha na waziri mwenye dhamana na mamlaka ya serikali za mitaa kusimamisha mamlaka husika za serikali za mitaa kwa sababu ya kuacha kukusanya mapato yatokanayo na sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili la halmashauri kusitishiwa kukusanya mapato yatokanayo na sekta ya mifugo kwa hoja kuwa mapato yaliyokuwa yanapatikana yameshindwa kusimamia vizuri na kuendeleza sera ya mifugo na halmashauri husika. Hoja hiyo ni dhaifu sana kwani sheria na taratibu za kinidhamu dhidi ya wahusika ziko wazi kabisa na hakuhitajiki kuziadhibu halmashauri kwa kosa la mtendaji mmoja tu ambaye ni mkurugenzi au mkuu wa idara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inaona dhana nzima ya kifungu hiki kinachoongezwa ni mwendelezo wa nia ovu ya serikali kupoka vyanzo vya mapato vya halmashauri na kuvirejesha serikali kuu, na hivyo kuua kabisa dhana nzima ya ugatuaji wa madaraka ya D by D. Kwa muktadha huu, kambi rasmi inashauri kifungu hichi kipya cha 9A kifutwe. Sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 9. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekeza kuifanyia marekebisho sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura namba 3 kwa kufanya marekebisho katika kifungu cha 4 ili kuweka masharti yanayotaka mtu yeyote anayekusudia kufungua shauri lolote la kikatiba chini ya ibara za 12 mpaka 29 zinazohusu haki za msingi kuidhirishia mahakama ni kwa kiasi gani mlalamikaji ameathiriwa na ukiukwaji wa haki anayolalamikia. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 cha mswada huu ambacho kinarekebisha kifungu cha 4 cha sheria mama kwa kuongeza kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili ambacho kinamtaka mpeleka maombi mahakamani kueleza katika hati ya kiapo ni kwa namna gani ameathiriwa na uvunjwaji wa haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika ibara ya 12 na 10 na mpaka 29 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu bunge hili tukufu liweze kutofautisha kati ya uvunjifu wa ibara za katiba na uvunjifu wa haki za msingi za kikatiba. Uvunjifu wa ibara ya kikatiba unaweza kupingwa na kila mtu kwa kuwa unahusu ulinzi wa katiba. Uvunjifu wa haki za msingi unaweza kupiganiwa na mtu ambaye haki zake za msingi zimekiukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko ya vifungu hivyo yanakiuka ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inayosema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Sasa kwa kuwa katiba haisemi mtu huyo lazima awe ameathirika na jambo hilo, sheria hii ikipitishwa na bunge lako tukufu itakutana na mkwamo wa matakwa ya ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 za katiba ambayo inasema bila kuathiri kutumika kwa katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba hii kuhusu mambo yote ya Tanzania na Zanzibar yasiyo mambo ya muungano, katiba hii itakuwa na nguvu ya sheria katika jamhuri nzima ya muungano, na endapo sheria nyingine yoyote itakiuka masharti yaliyomo katika katiba hii, katiba ndiyo itakuwa na nguvu na sheria hiyo nyingine kwa kiasi inachokiuka katiba hii itakuwa batili. Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa bunge hili tukufu litapitisha mabadiliko ya vifungu hivyo, ni dhahiri kwamba vifungu hivyo vya sheria vitakuwa batili na kukinzana na katiba, kwa sababu kifungu cha 4(2) kinachopendekezwa kipo kinyume na katiba na kinakinzana na kifungu cha 26 kifungu kidogo cha pili ambacho nimerejea hapo juu na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 3. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wito wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwamba bunge lisifanye marekebisho katika vifungu vya sheria vinavyopendekezwa kwa kuwa kwa maoni yetu vinakiuka katiba na hivyo vitakuwa batili. Mheshimiwa Naibu Spika, kila kiongozi wa umma anapoingia madarakani anaapa kuilinda katiba pamoja na sheria. Ibara ya 26(1) ya katiba inatoa wajibu wa kila mtu kufuata katiba na kutii sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhana ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ni kwa ajili ya uwajibikaji na kulinda katiba yenyewe. Kwa kutaka kwa anayetaka kwenda mahakamani kutaka tafsiri ya uwajibikaji itakuwa ni kuivunja katiba yenyewe na pia kuondoa dhana ya uwajibikaji hasa kwa viongozi wanaotakiwa kusimamia na kulinda katiba na sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha saba cha muswada kinaongeza pia kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3. Hata hivyo, ibara mbili za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilizotajwa hapo juu zinaeleza msingi wa kufungua shauri katika mazingira tofauti. Wakati ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inahusu mtu yoyote kwenda mahakamani kwa ajili ya kuilinda na kuitetea katiba dhidi ya uvunjifu, na hivyo kuruhusu mashauri yenye maslahi kwa umma. Ibara 30 ibara ndogo ya 3 tunazungumzia msingi wa mtu yeyote kufungua shauri kwa sababu ya uvunjifu wa haki zake za msingi ambazo zipo katika ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. Ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 haihusiani na uvunjifu wa ibara za katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ibara hizo mbili zimeweka mazingira ya aina mbili tofauti na ambazo haziwezi kutekelezwa kwa pamoja, namba 4(3 kifutwe kwa kuwa hakina maana yoyote zaidi ya kutaka ibara ya 26 ibara ndogo ya pili itekelezwe sawa na ibara ya 30 ibara ndogo ya 3, jambo ambalo kisheria haliwezekani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 cha muswada kinarekebisha kifungu cha 4 kifungu cha sheria mama kwa kuingiza kifungu kidogo cha 4 kifungu kidogo cha 4. Pamoja na kwamba mwanasheria mkuu ni mshirika katika mashauri yote ya madai mahakamani yanayohusu serikali, ni muhimu kwa wadaiwa kuhusishwa wao wenyewe na si kutenda makosa alafu akashtakiwa mtu mwingine ambaye ni mwanasheria mkuu. Pia kwa kuweka kipengele hiki inaondoa dhana nzima ya uwajibikaji na kiapo cha muhusika. Aliyeapa lazima awajibike kwa matendo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nje ya kuondoa msingi wa uwajibikaji ulioelezwa katika aya ya 15 ya hotuba hii, kifungu hiki kinakinzana na ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inamtaka kila mtu kuheshimu katiba na wale wavunjifu wa katiba wanaweza kupelekwa mbele ya mahakama chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili na 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba. Kuwashtaki maafisa au watumishi wa umma waliohusika na uvunjifu wa haki au katiba unalenga kuhimiza uwajibikaji na uwazi kwa watumishi wa umma. Hakuna sababu ya msingi juu ya mapendekezo ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4, na hivyo kambi rasmi ya upinzani inapendekeza kwamba kifungu hicho kifutwe. Mheshimiwa Naibu Spika, kiujumla marekebisho haya yanapoka uhuru wa wananchi kufungua mashauri ya kikatiba, mashauri yanayohusu haki za binadamu na hivyo kufunga milango ya mahakama kwa wananchi kudai haki zao za msingi. Hii pia ni kinyume cha ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kwamba serikali ya Tanzania ilizuia asasi za kiraia pamoja na raia kufungua mashauri katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kwa kujitoa, pamoja na kuwa mahakama hiyo ipo Tanzania. Serikali sasa inatunga sheria ya kuzuia raia wake kudai haki na kupigania haki kwa njia za amani katika mahakama zake za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzuia raia kutafuta haki zao katika mahakama za haki na taratibu zilizowekwa kikatiba hupelekea watu kutafuta njia mbadala kuhakikisha wanapata haki zao, hasa matumizi ya nguvu na kujichukulia sheria mkononi. Kwa mantiki hiyo basi, mifumo ya haki inapaswa kufanya kazi kwa kuheshimu haki, sheria na katiba ili kusaidia kukuza amani katika nchi. Hivyo hivyo, mifumo ya haki inayolenga kuzuia watu wasitafute haki hupelekea machafuko katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge hili tukufu lina wajibu wa kutunga sheria za nchi ambazo hazipasi kutungwa kuwalenga watu fulani. Ikiwa tutatunga sheria kwa kuwalenga watu, itakuwa ni kinyume na taratibu za utungaji wa sheria. Hii hoja inajionyesha katika dhana ya kutaka watu waoneshe maslahi binafsi au namna gani wao binafsi wameathirika, ni kushawishi na kuendeleza uvunjaji wa haki. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho katika kifungu cha 7 cha muswada yanapendekeza mashauri yote ya madai dhidi ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika, jaji na naibu spika yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Marekebisho haya ni kinyume na msingi ya mgawanyo wa mamlaka baina ya mihimili mbalimbali katika nchi, lakini tayari kuna maamuzi mbalimbali ya mahakama ambayo yameshaamua kuwa rais pamoja na viongozi wengine nao wanaweza kushtakiwa ikiwa watavunja katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya maamuzi hayo ni Ado Shaibu dhidi ya Joseph Pombe Magufuli na wenzake, Zitto Zuberi Kabwe dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzake, shauri la Paul Revocatus Kaunda dhidi ya Spika na wenzake. Wakati maamuzi haya yakikaribishwa kwa mikono miwili na wapenda haki, sasa mbele yetu kuna mswada wa kuondoa uwezekano huo wa kuwashtaki. Sheria ya uendeshaji wa mahakama sura 237. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu katika sehemu ya 8 unapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya uendeshaji wa mahakama sura 237 kwa kufanya marekebisho ya kuongeza kifungu kipya cha 65A kwa lengo la kuweka masharti ya kinga dhidi ya mashtaka kwa jaji mkuu, majaji na maafisa wengine. Hata hivyo, maneno ya kifungu kipya cha 65 hakielezi neno maafisa wengine wa mahakama ni watu gani hasa. Ukakasi huu utaleta changamoto ya utekelezaji wa sheria hii. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria ya mawakili, mawakili wote pia ni maafisa wa mahakama. Swali la kujiuliza hapa ni kama kwa sheria hii sasa wanawekewa kinga kwa muktadha huo. Sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo. Mheshimiwa Spika, uzoefu wa kuwaunganisha maafisa wa umma wanaohusika na uvunjifu wa haki ililenga kuongeza ufanisi, uwajibikaji na uwazi katika sekta ya umma. Kifungu hiki kinapaswa kufutwa kwa kuongeza uwajibikaji kwa matendo yanayohusu uvunjifu wa haki za raia na katiba, pia kuongeza uwazi katika sekta ya umma. Kifungu cha 18 kinakinzana na ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 64 na ibara ndogo ya 5 ya katiba. Kwa kuweka kinga ya katiba, kwa kuwekewa kinga katiba haitaheshimiwa kwa kisingizio cha kuwekewa kinga. Hata hivyo, kambi rasmi ya upinzani inapata mashaka pale inapoona sheria nyingi zikiwasilishwa ili kuongeza kinga kwa baadhi ya viongozi, wakati vipindi vilivyopita viongozi wetu walikuwa na kinga kiasi. Kwa maoni yetu tunadhani tunaona kuna uvunjifu mkubwa wa katiba unatarajiwa kujitokeza huko mbeleni. Sheria ya serikali ya urekebu wa sheria mbalimbali.
Dhana nzima inayopendekezwa na serikali kwa mtizamo wetu yana nia ya kupoka madaraka majukumu ya bunge kuwa chombo pekee kwa mujibu wa katiba chenye mamlaka ya kutunga sheria ya nchi. Kifungu cha 39 kinachofanya marekebisho ya 4 kama inavyosomeka, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika sitasoma, ila kambi rasmi inaona kuwa ina wajibu mkubwa wa kulinda na kutetea katiba ibara ya 4 inayosema vyombo vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma vitakuwa bunge na baraza la wawakilishi. Kwa mujibu wa marekebisho yanayopendekezwa na serikali, yanaondoa mamlaka ya bunge kutunga sheria na badala yake kuwapeleka kuwa chini ya mwanasheria mkuu wa serikali akimtumia mwandishi mkuu wa sheria. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inashauri kuwa marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yafutwe kwani yanaenda kinyume na katiba, hivyo kupora mamlaka ya bunge. Sheria ya shule ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo haya ya kifungu cha 43 cha muswada kinarekebisha kifungu cha pili cha sheria ya shule ya sheria ili kuwezesha sheria hiyo kutoa msamaha kwa baadhi ya wanasheria kuto kupitia kwenye mafunzo ya shule ya sheria. Mapendekezo haya yanaanzisha mjadala upya wa nini hasa la kuanzisha shule hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa lengo si kubagua, basi msamaha huo upanue wigo zaidi ya wanasheria wa serikali ili pia wanasheria waliostaafu utumishi wa umma, wanasheria kutoka sekta binafsi na wanasheria wengine wenye sifa waweze kunufaika na utaratibu huu. Sheria ya uendeshaji wa Bunge sura ya 115. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge ni muhimili unaojitegemea kwa mujibu wa katiba na kwa dhana hiyo unatakiwa uwe na mamlaka kamili katika utendaji wa kazi zake. Kitendo cha kuhitaji ridhaa ya rais au idhini ya rais katika maamuzi yake ni kuondoa autonomy ya muhimili wa bunge. Hivyo ni dhahiri kuwa bunge litakuwa chini ya serikali na itakuwa ni kinyume cha katiba na dhana nzima ya mgawanyo wa madaraka. Sheria ya masuala ya rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 49 cha muswada kina mapendekezo ya marekebisho katika kifungu cha 6 ili mashauri dhidi ya rais kwa mambo anayodaiwa kuyatenda yeye binafsi kama raia na ambayo yameruhusiwa kufunguliwa dhidi yake kwa mujibu wa ibara ya 46 ibara ndogo ya pili ya Muungano wa Tanzania yafunguliwe baada ya kutoka madarakani. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kifungu hiki kitakuwa kinakinzana na matakwa ya katiba kwa kuwa kifungu cha 46(2) kimeshaweka utaratibu wa namna ya kumshtaki rais. Kifungu cha 7(1) cha sheria ya masuala ya rais ambayo kinapendekezwa kurekebishwa ili mashauri yote dhidi ya rais yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Aidha, kambi rasmi ya upinzani napenda kufahamu kwani kifungu kinasema kwamba proceedings against an act or omission by the president other than those referred to in section 6, wakati kifungu cha 6 cha sheria mama kinatamka utaratibu wa kumshtaki rais katika personal capacity. Sasa haya makosa mbalimbali ya yale yake binafsi yaliyoainishwa ni makosa gani yatakayohitaji aunganishwe na AG? Je, kama makosa yake binafsi kwa nini atumike mwanasheria mkuu wa serikali? Kwa nini asimtumie mwanasheria wake binafsi? Kambi rasmi ya upinzani tunapendekeza kifungu hiki kifutwe na badala yake sheria iruhusu mtu aliyehusika katika uvunjifu wa katiba au haki za kiraia kuwajibishwa katika mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote ingie katika Hansard za Bunge. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.